Kwa majina naitwa Wakili Revocatus Sedede, ni wakili na wawakilisha waleta maombi ambao ni wananchi hawa wote mnawaona hapa katika shauri lao la jinai dhidi ya watu wengine wanne wakiongozwa na aliyekuwa diwani wa sehemu inayoitwa Udindivu, kata ya Mapinga. Sasa katika shauri hili hawa waleta maombi ambao ni wananchi mnawaona hapa wakilalamika juu ya kuvunjiwa nyumba zao, kuporwa kwa mali zao, lakini vile vile juu ya uharibifu uliokuwa umefanyika katika eneo lao ambalo sasa linajulikana kama Kizimkazi. Sasa rekodi zinaonyesha wazi kwamba leo tarehe iliyokuwa imepangwa tarehe 24 mwezi wa 9, shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa kwa pande zote. Kwa hiyo sasa pande zote, kwa maana ya sisi waleta maombi kama wananchi mnavyowaona, tuliweza kuendana na amri hiyo ya mahakama, kwa maana tulicomply na tukafika mahakamani. Lakini katika hali ya kushangaza na uajabu kabisa, hawa wajibu maombi au watuhumiwa wa kesi hii hawakuweza kufika mahakamani. Kwa hiyo hali iliyozua taharuki, huku wananchi wakioji kwamba je, wamedharau amri ya mahakama iliyokuwa imetolewa hapo kabla kwamba ikiwataka watu wote waweze kufika mahakamani au kulikuwa kuna ajenda asili. Kwa hiyo sasa kwa bahati mbaya tukaona kwamba hatuwezi tukaendelea na shauri upande mmoja, basi ikaonekana kwamba ni vyema tupangiwe tarehe nyingine ambapo sasa tutakuja kuendelea tarehe 1 Oktoba, kwa maana ya wiki ijayo, siku 7 kutokea sasa. Kwa hiyo sasa wananchi walichokuwa wanakilalamikia hapa, achilia mbali kwamba wanataka hawa watuhumiwa waweze kuwajibishwa kwa kadri sheria zinavyosema, lakini vile vile walikuwa wanataka kwamba amri za mahakama ziweze kuheshimiwa kwa kadri ambavyo inaelekezwa. Kwa hiyo sasa kitendo cha hawa watuhumiwa kutokufika mahakamani bila sababu yoyote ya msingi ni kitu ambacho kimezua maswali mengi na wananchi wakijaribu kuhoji kwamba hali hii ni vipi, je, haki yetu itatolewa? Lakini tumejaribu kuzungumza na kuwashusha hiyo munkari na tukasema kwamba tutakapokutana hiyo tarehe 1 tutaomba kwanza mahakama iweze kulielezea hili jambo, kwamba tuweze kuiaddress mahakama katika hichi kinachoendelea sasa. Kwa hiyo kiufupi hakukuwa na kitu kipya sana kutoka pale tulipoishia, ila kilichokuwa kimetokea tu ni ahirisho fupi mpaka hiyo tarehe 1 Oktoba. Kwa hiyo ni hayo tu.
Aina ya kesi ya jinai mara kadhaa nimeona kama ina lazimu zinaendeshwa ex parte kwa upande mmoja. Hamkujaribu kuiomba mahakama iendeshe kesi hii kwa ex parte ili kuweza kusaidia angalau kusukuma kwa haraka wananchi ambao ni wengi wanaotaabika wakaweza kuipata haki yao?
Unajua siku zote mahakama haisumbuki na watu ambao wakiitwa alafu wakakimbia, kwa sababu inakuwa ni athari kwao, na maanake kesi zinaweza zikaendelea hata kama upande mmoja utakuwa umekimbia na adhabu ikatoka vile vile hata kama utakuwa umekimbia. Na hii tulisema hivyo kwa sababu katika vikao vitatu vilivyopita walijitokeza hawa watuhumiwa, isipokuwa mtuhumiwa mmoja tu ambaye kidogo ilionekana yuko nje ya nchi, lakini watatu walikuwa wanajitokeza. Na leo sasa kutokufika tu na kukiwa kuna amri ambayo ilikuwa imewekwa kabisa mahususi kwamba watu wote wafike. Kwa hiyo sasa sisi tukatafsiri kama ni dharau ya mahakama na tukasema even though tutaiaddress mahakama hiyo next time, tuombe iweze kuchukua hatua, lakini cha swala la wao kukimbia au kutokuja itakuwa juu yao, kwa sababu hukumu itakapotoka sisi tutataka tu haki itendeke na kila aliyewajibika atapatikana tu ndani ya Jamhuri ya Tanzania. Kwa tunaamini hata kama wakisema kwamba wamekimbia au tukapata hiyo ex parte order kama ulivyosema, adhabu na kile ambacho tumekukusudia na ndo tunachokiombea kitafanyika. Kwa sasa itakuwa ni wao wanatafutwa, kama wapo kwenye kukimbia, mwisho wa siku basi wataweza kukamatika, na sisi tunachokitaka cha msingi sana ni haki tu basi, wala hatuna kitu kingine.
Shauri hili limeahirishwa mara kadhaa kutokana na sababu tofauti tofauti. Leo hamkuona sababu ya kuweza kuiomba mahakama ichukue hatua za kisheria za haraka, labda kuagiza jeshi la polisi kukamata wahusika au kutoa adhabu nyingine kwa wahusika ili kuwashinikiza?
Okay, kwa bahati mbaya sana waheshimiwa na wenyewe walikuwa hapo kwenye kikao, waheshimiwa mahakimu. Kwa hiyo tukaonelea kwamba ni busara, na hakimu nafikiri naye ilimpendeza akaona kwamba Kabla sijatoa hizo amri zinginezo, na kwa sababu mimi mwenyewe nina kikao, basi tufanye ili ahirisho, na sisi tuna tumaini, nafikiri ndio itakuwa ahirisho la mwisho kabla ya kuweza kuhitimisha jambo hili, kwa sababu wananchi kama unavyoweza kuwaona wote wana nyuso za makasiriko na wanatamani ili jambo liishe haraka, haki iweze kutendeka. Kwa hiyo sasa, pamoja na hiyo ni kwamba vile vile mambo tena yaliingiliana kwa waheshimiwa mahakimu, basi tukasema sawa, haina shida, ngoja tuchukue busara ya mahakama.
Kwa majina naitwa Kaben Kasindi, ni mkazi wa Udindivu. Tunachokiomba, hii ni mara ya nne kama sikukosea, tunakuja mahakamani, hakuna kinachoendelea. Kama alivyozungumza msemaji wetu, mwanasheria wetu, tunaomba ngazi za juu ziangalie ili tukio ambalo linafanyika. Watoto wanalala nje, mali zetu zimepotea, majumba tumevunjiwa. Yaani tunachokiomba Mheshimiwa Rais uangalie na ngazi zingine ambazo ziko juu ya hapa. Watu wanne hawawezi kuwa juu ya sheria. Tunachokiomba sheria ifuate mkondo wake, kama wamekimbia watafutwe waliko, maana hakuna sababu kutaja kwamba wamekosa kwa sababu fulani. Tunaambiwa tu kwamba hawajafika, hawajafika. Mengi hatuna. Tunachoomba sisi serikali iingilie kati au ngazi zingine ziangalie mahangaiko akina mama wanapata shida, miundombinu ya kwetu imeharibika, wamevunja majumba, wamevunja vyoo, mali zetu, magodoro, maana walivunja mchana, sisi hatupo, tuko makazini, walibaki na akina mama. Kwa hiyo magodoro, mikeka, vitanda vyote vilibebwa, tunaanza upya tena, lakini cha ajabu hapa mahakamani hawafiki. Lazima sisi tuumie sana, tuwe tunateseka. Tunaomba serikali iingilie kati.
Kwa majina naitwa Agnesi Zebedayo, ni mkazi wa Udindivu. Sisi tuko hapa mahakamani kwa ajili ya kufuatilia kesi yetu, lakini cha kushangaza wale watuhumiwa wetu hawafiki kwenye kesi. Mara kadhaa tunakuja kufuatilia kesi, watuhumiwa hawafiki, na wameshatuvunjia nyumba zetu, tunalala nje, tunaishi maisha magumu, tunapoteza kwanza muda kuja hapa. Mheshimiwa, tunaomba tuangalie sana, kwa sababu tunapoteza muda, tunakuja mara tukija kesi imeahirishwa, wahusika hawajafika. Tukija kesi imeahirishwa, wahusika hawajafika, tunapoteza nauli, tunapoteza muda, tunatakiwa tufanye kazi zetu ili tuweze kujikimu na maisha yetu, lakini bado mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Mheshimiwa Rais, kama utatusikia, utuangalie kwa jicho la tofauti. Tunapata shida. Nao pia ambao nani watuhumiwa wetu, basi sheria ifate mkondo. Hawafiki kwa sababu gani? Hatuna sababu. Hawaonyeshi sababu yoyote ya kusema kwamba sisi hatufiki mahakamani. Hakuna chochote ambacho kinaendelea. Tunaomba sana mtusaidie.